Mmea vamizi aina ya Mrashia ambao hunyonya takriban lita 36 za maji chini ya ardhi kwa siku. Umetoka nchi jirani ya Kenya kupitia njia mbalimbali ikiwa ni pamoja na kinyesi cha mifugo, ngozi, kwato, upepo, mito, lakini pia binadamu wakiwa wana nafasi ya kusambaza mmea huu vamizi. Lakini vile vile wataalamu wanasema asili kabisa ya mmea huu ni kutoka katika nchi za Amerika ya Kusini.
Na huu mmea unaenea kwenye maeneo ambayo ni kame na unaenea kwa kasi. Kwa hiyo kama hatutapambana nao, kuna uwezekano wa Ziwa Natron likawa limepotea kabisa, ambalo ndio tunategemea kwa ajili ya ndege ambao ni wale flamingo. Pia kama hatutapambana na huu mmea aina ya mrasha, kutakutokea changamoto nyingine, kupotea kwa malisho ya wanyama. Kumbuka sisi ni wafugaji, kwa hiyo huu mmea ukishamiri, hakuna mmea mwingine wowote unaoota chini yake. Kwa hiyo kama tutaacha kupambana na huu mmea, miaka miwili ijao malisho hatutakuwa nayo. Alafu pia changamoto, madhara nyingine ya mwisho ni ardhi kupoteza rutuba.
Juhudi kadhaa zinaonekana kufanywa hapa na wadau mbalimbali katika kijiji cha Wosiwosi, kata ya Gilailumbwa, ndani ya tarafa ya Ketumbeine, zikihusisha wakazi ambao ni wenyeji wa maeneo haya, wadau kutoka mashirika yasiyo ya kiserikali katika kuudhibiti mmea huu ambao unatajwa kuleta athari katika maeneo ya nyanda za malisho.
Mipango yetu ya baadaye, kwa sababu mmea huu una njia tatu za kuangamiza. Njia ya kwanza ni kuweza kuzuia eneo likishaingiliwa kama ile tulilosimama kwa sasa ya leo, ni ngumu kuondoa. Kwa hiyo tunaweza kucontrol usisambae maeneo mengine, kudhibiti usienee maeneo mengine, ili wakitumia njia zingine za mbadala za kuweza kutumia miti yake labda kutengeneza mkaa na kadhalika. Ila ili kwa sababu inaonekana eneo hili unasambaa kwa kasi, sisi kama TNRF na wadau wao wa Code Tafori tuendelea kutoa elimu kwa jamii namna gani ya kuweza kucontrol ili usifikie maeneo mengine. Na pia tumewapatia vifaa vya kuweza kuung'oa chainsaw na dawa.
Tunaomba serikali, hasa serikali ya wilaya, ijumuishe mipango yake ya kupambana na mmea huu vamizi wa mrasha katika mipango yake ya kila mwaka.
Hadi sasa inaainishwa kwamba jamii kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wamewezesha kung'oa takriban hekari 50,000 za mmea vamizi aina ya Mrashia. Ramadhani Mvungi, Azam News, Longido, Arusha.